Alkibru huwa albataru lhaq wa ghamtu nnas. Kwa hakika hiyo kibri au kiburi ni mtu kukataa ukweli, hasatan wale watu ambao wataambia hii ni sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, fuata. Allah azza wa jalla ametuamrisha hii, fuata. Ametukataza kile, wachana nalo. Watu wasema amina namfuata imamu fulani, amina namfuata shekhe wetu, amina namfuata illan wa fulan. Mtu hafuati mwenendo wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Huwa albataru alhaq, mtu kukataa ukweli. Ukweli umemkujia kawudhuhi shams, kama ule mwangaza wa jua, lakini bado anaukataa. Hiyo ni kibri. Mtu yoyote ambaye atamdharau mwenzake ako na kibri, na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ashakuahidia mtu ambaye ako na chembe ya kibri moyoni mwake haingii janna. Watu ambao wanasema mimi nina elimu kuliko fulani, mimi nina sura nzuri kuliko fulani, mimi ni mbora kuliko wewe, kwa namna yoyote ile, ukamdharau mwenzako ukajiweka juu yake, hiyo ni kibri. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amekuahidia moto. Na mtu ambaye atajiona kwamba ni mbora kuliko mwenzake akamtoa dosari, kwa hakika ako na chembe ya jahilia katika moyo wake. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katukataza, Allah azza wa jalla katika Qur'an katukataza maafa ambayo tunapitia hapa duniani, wiki jana, leo, miaka ambayo iliyopita, watu kuuana, watu kuvunja mali ya watu kule Amerika, yote imetokana na nini? Unsuria. Mtu kuona kwamba mtu fulani ni mbora kuliko mwingine, ikafika mpaka akamuua mwenzake, na baada ya hapo watu wakaanza kupigana. Ilhali sisi katika Uislamu tumekatazwa kukuwa na chembe hili katika mioyo yetu.
Mahaasin TV, pata kujua wema wa Uislamu.